Haya Mungu amenituma nayo kwako, ya kwamba nije nikuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tuyasome tu kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 10. Itabirie milima ya Israeli, useme, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu adui amesema juu yenu, aha, na mahali pa juu pa dhamani pamekuwa petu tupamiliki. Tabiri basi, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu wameyafanya ninyi kuwa ukiwa na kuwameza pande zote, mpate kuwa miliki kwa mabaki ya mataifa. Nanyi mmeambiwa kwa midomo yao waongeao na kwa masikio ya watu. Kwa sababu hiyo, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu aiambia hivi hiyo milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde, mahali palipoharibika na kuwa ukiwa, na miji iliyoachwa na watu, ambayo imekuwa mateka na kuzomewa na mabaki ya mataifa walio karibu pande zote. Amen. Pengine tuliangalia neno hili kidogo. Huyu anaangalia nyumba ya Israeli, anaona watu hawa wameambiwa na mataifa. Mataifa ni watu wasiomjua Mungu, wameambiwa na mataifa, wametukanwa na mataifa, wamenyang'anywa na mataifa mali zao, wamemilikiwa na mataifa. Sasa Mungu anatuma mwanadamu, nenda kwa nyumba ya Israeli, nenda kwa milima ya Israeli, nenda kwa milima ya Israeli, waambie wana wa Israeli ya kwamba siku za kuchekwa zenu kwenu, ya kwamba mimi Mungu nimeangalia, na siku za kucheka kwenu nazifikisha mwisho leo. Mimi nashangaa.